Kule Cairo kesho tuseme insha Allah.
Inshallah.
Afunge kuanzia goli 3, 4, 5 wa 7 hata wa 6 tunakuendelea. Kwa hiyo kesho wapigwe ya magoli.
Baba kalabu hicho.
Kwa hiyo mimi nawaambia tu wamekutana na moto na sisi tumewapelekea Azam. Tunamsubiri anayekuja sasa hivi.
Kuna baadhi ya salamu nilizipata kutoka kwa mashabiki wa Simba, wamesema kwamba Yanga sijitangaze kwamba yeye ni bingwa wa ligi wakati mimi sijacheza. Bado nina
Saa ngapi ume?
Kaka, dada yangu walishamtangaza nani Jean Baleke atakuwa mfungaji bora, leo anaongoza magoli nani? Ni basi tu akili za umbumbumbu, mtu anaona media analopoka lopoka. Wananchi ndio wenye jambo letu. Tumewacha kwa muda mfupi waongoze pale wamalize. Oya, mimi nina raha kurudia shairi kusema ukweli.
Nipe.
Nirudie shairi sirudie?
Let's go. Why?
Tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumewakanda. Sibajana sife itoto, Azamu wamesalenda. Wananchi tuna rosto tumeipiga kandanda. Walidhani imeisha kumbe ilikuwa bado.
Mpaka usiku.
Ni Azizi Ki Stefani anashinda na kutoa pasi.
Usiku wa manane.
Maestro Mejishiani ukipenda mwite Messi.
Mpaka usiku.
Ni Azizi Ki jini ndo kaimaliza gemu.
Usiku wa manane.
Maestro Mejishiani kapagawisha Azamu.
Mpaka usiku, usiku.
Tumezila popcorn tukalamba ice cream.
Mpaka usiku, usiku wa manane.
Safi. Tutafunga Azamu mpaka
Tunashangilia kuanzia sasa hivi. Asubuhi, mchana mpaka usiku. Mpaka usiku, usiku wa manane.
siku manane.
Kwa dakika chache tumzungumzie Faisal Salum. Kwa mara ya pili mnakutana naye tukiachana na kule katika michuano ya Ngao ya Jamii Mkwakwani Tanga. Sasa hivi ni mara ya pili. Faisal mnamuonaje toka waache kujiunga na Azam?
Uwezo ukamvunjia heshima mtu mzima. Mwenyezi Mungu amemstiri siku zote mtu mzima aliyekuzidi. Mtoto kajaribu kuleta maluani yake, tukamtuliza, tukamwambia mtoto una adabu ni. Ndio maana siku zote nasema kuna Zanzibar Finest na kuna Zanzibar Finest. Ibrahim Bacca Zanzibar Finest, Mudathir Yahya Zanzibar Finest, Faisal Salum Zanzibar Finest. Tuelewane.
Zanzibar Finest kivipi wakati Zanzibar Finest mlimpa mwenyewe?
Hiyo imeisha.
Nilimpa mimi?
Mlimpa na
Nilimpa mimi? Mimi. Labda watangazaji.
Yule sio kwamba tulimpa. Yeye alikuja na kipaji chake, sisi ndio tukamuongezea kipaji chetu. Alivyoondoka kaondoka kama alivyokuja, tulichompa kakiacha pale pale.
tukabaki nacho. Kwa hiyo sasa hivi kwa Zanzibar Finest.
Zanzibar Finest. Ibra Bacca, Mudathir Yahya ndo Zanzibar Finest.
Hiyo imeenda.
Sawa basi niache nikushukuru.
Amina, amina.
Yes, the secondary wachezaji wote.
Mlango migumu umesema ndio funguo inaenda kufungua kila aina ya mlango mgumu.
Ndio.
Tuambie huu mlango wa leo wa Azam FC ulikuwa ni mlango wa aina gani kwa Aziz Ki?
Huu mlango walikuja na mninga.
Ulikuja na nini?
Walikuja na mninga wenyewe wakaona wamemaliza. Basi kilichotokea pale Aziz Ki yeye, si unajua yule mzee wa mabomu yule, anakutumia bomu ni pop. Hangaika nalo ila hapo sasa unasemaje? Anakuangalia ukifurukuta anakuletea tena nyingine pop. Anakaa pembeni.
Ndio mambo yake kumbe haya.
Mwisho wa siku inapigwa faulo chuma ndani. Alafu ukifungwa unaweza kuona kama umefungwa kizembe. Ukiona kama yeye kafungwa kwa kizembe, kaweke golikipa wako pale apigiwe. Na kama na tucheze mpira Kiroho Mtakatifu, sio mambo ya tumoshi moshi elfu. Cheza Kiroho Mtakatifu uone. Hivi vipaji vya leo ilikuwa ni vipaji halisia. Sio wale wanatuletea mipango yao ya kufunga, sio unafungwaje. Ukiona Yanga kafungwa ujue anahitaji swawabu. Tunakuwa tunataka swawabu wakati ule, tunafungwa alafu tunapata baraka, tunaendelea kuwashushia watu kichapo. Mechi ya leo mimi nilitegemea kupata ushindi, ingawa nilijua itakuwa na ugumu wake kwa sababu huwezi ukawa unaenda tu unajua mwenzao labda kakuku tu ukifika tu nakapiga vibao pa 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 kule umeenda. Kwa hiyo ilikuwa lazima iwe hivi. Cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kocha wetu Miguel Gamondi, sabu zake pamoja na benchi la ufundi wameangalia hao wanatuzidi wapi, wanasumbua wapi, wakafanya mabadiliko. Mwisho wa siku mabadiliko kidogo tu, lakini aliyefunga goli la kwanza ndiye aliyefunga goli zote tatu. Tunapata pointi tatu, tunakwea juu kileleni. Na leo ndio ilikuwa mechi ya kupata mustakabali wa kutetea sisi ubingwa wetu msimu huu. Kwa hiyo mechi hii wengi walikuwa wanaangalia masikio yao, macho yao.
Hii mechi ilikuwa ya kutetea ubingwa.
Hii, yani wengi masikio yao, macho yao, mipua yao, akili zao, umbea wao wote ulikuwa juu ya Yanga apoteze hii game. Ndio maana huko mabanda ya video sasa tulivyopiga lile goli sisi wakanuna, linarudi hilo. Ikapigwa chuma moja moja yakalipuka huko.
Wewe uliwaonaje kile? Wewe ulikuwa uwanjani?
Mimi nikiwa uwanjani kiroho nakuwa niko huko kwenye mabanda. Kwa hiyo nakuwa naona kinachoendelea.
Au kuna watu wanakutumia taarifa?
Unayaona
Walikuwa wanashangilia.
mara yakapata chuma ya pili.
Nakwambia ndugu zangu huko mabanda video wamepata tabu. Wamezomewa, wale wanaonyesha mabanda video na mabati. Pu, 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 pu. Yanga leo anapingwa. Wewe. Sawa. Dada deki.
Sawa, lakini
Tukasawazisha, tunapiga chuma 3.
Kigelegele, kuna baadhi ya michezo ambayo tukiangazia Young Africa anapokutana na Azam kunakuwa na mchezo mgumu, lakini idadi ya magoli kama inafanana 3-2, yani hii inaenda kuashiria kwamba inakuwa chupu chupu kuwa sare ama kupoteza kabisa. Kwa nini inakuwaga michuano migumu?
Usiseme 3-2 kwa sababu mara ya mwisho nimekutana naye kwa mashindano kule nimempiga chuma 2-0.
2
Kwa hiyo inavyotokea hivi ni pale tu anapokuwa amekuja kwa kukamia. Unaona sasa mechi inayofuata tumemtandika hii 3-2. Mechi inayofuata tutampiga goli moja tu au shughuli imeishia pale.
goli moja.
Watajua wao sasa. Yaani tutampiga sisi chuma moja alafu hivyo tunaangalia maisha yetu ya Yanga, yani ubingwa wetu. Kinachowatesa hao watu wengine ni yale maparedi tunaokuwa tunapiga yale ya kubeba ubingwa.
Maparedi gani? Zile za kule ama
Ile ndio inafanya wanune. Tukipita yale maparedi basi roho zao zinauma kwatu. Ndio maana unaona hata maamuzi sometimes yanakuwa so fair, wanachezesha chezesha kwa kupindisha sheria 17 za mpira, lakini sisi no sweat, no shida. Tunatumia uwezo binafsi sasa, tunamshona mtu ameukwepa kwepa.
pengine wa maneno yatazungumzwa kwamba Yanga asifurahie sana, asitegemee kwamba ndo mwisho wa kukae pale, kwa sababu mtani wake bado ana faida ya mchezo mmoja.
Yana nishughulishi, hainisumbui, hainistui. Acheze, hajacheza, shauri yake. Pwete la pwete. Huyu Azamu huyu.
Kwa hiyo we uogopi kama pengine akicheza si anarudi?
Huyu Azamu huyu, huyu Azamu huyu. Tuishie hapo, huyu Azamu huyu.
Unamaanisha nini?
Alichofanywa na Yanga, kuna deki kolo atakoma.
Kwamba hasira anaenda kuzimalizia kwao.
Mimi nachochea tu kampuni, limoto linalipuka kwa po.
Kwa hiyo unamaanisha Azam hasira za Yanga anaenda kuzimalizia kwao.
Narudia kusema tena, huyu Azamu huyu. Kwanza leo halali. Akifika kule anaanza kupitia mapito ya kolo. Pa, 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 pa. Yule mechi inayofuata naenda kupiga na Singida Big Star. Singida Big Star mimi atajua yeye. Anifunga afa akatafuta pakula.
Kesho msikilize mara baada ya kutoka na bashasha lile lile aliyoingia nalo.
Yes, limela, limela.
Kigelegele, mbona unaimba
Limela nga kwenga limela.
za Kibotswana hizi?
Amalilu tabu tamasugo. Amalilu talu talamba lamba. Amalilu talu talamba lamba. Amalilu talu talamba lamba.
Kigelegele hizo nyimbo za Kibotswana
Yani tumewapiga, tumewafunga, tumewafunga lamba lamba.
ndio maana yake.
Umia sasa, umia.
Mmewafunga lamba lamba, sawa. Kigelegele, nakumbuka hii ulikuja nayo siku ya Aziz Ki, lakini naona kama leo mtoko umeurudia upya.
Yes. Of course, mimi nikwambie, ukiona mimi nimefaidi kutembea na funguo, tembea na wewe unachoona kinakufaa kukupa ujasiri sehemu yoyote timu yako inapocheza.
Tuambie kuhusu Aziz.
You know what I'm saying? Kwa sababu sisi Aziz Ki.